Kitabu cha Kiingilio, Mathayo. Soma kitabu cha Mathayo 19:28.
Mathayo.
Tusikie tutatembea kwa jinsi gani, tutatembea aje, kwa sababu tumekusanyika kwa ajili ya kupata kusikia neno la Mungu. Tusikie neno la Mungu linasema aje, au yeye Mungu alitupangia kusikia nini kwa siku ya leo, kusudi tuelimishane, watu wapate kutembea kwa mapenzi ya Mungu. Amina.
Amina.
Soma Mathayo 19:28
19:28 kitabu inalia.
inasema ndiyo.
Ni Mathayo. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume.
Mathayo 19:28, sorry. Mathayo 19:28.
Ndiyo mwalimu. Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
amin nawaambia
mwamini nawaambia.
ya kwamba ninyi mlionifuata mimi.
Unasoma Mathayo ngapi?
Mathayo Mtakatifu 19:28.
Soma Mathayo 28:19.
Mathayo 28:19.
Ndiyo. Inasemaje?
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Sasa Yesu anaagiza watu wagani? Anasema basi enendeni kote ulimwenguni
mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
mkiwabatiza kwa jina la Baba
mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu,
na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru.
na muwafundishe kuyashika yote niliyowaamuru.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote,
Na tazama, Yesu sasa atakuwa pamoja na wakina nani?
nao ambao wanatumwa.
Yesu atakuwa pamoja na wale wenye kutumwa, ndio ni watumwa, watumwa wa Kristo.
Ndio. Amina.
Sema amina.
Ndio. Amina.
Yesu anaagiza, enendeni kote ulimwenguni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na la Roho Mtakatifu, na msisahau kuwafundisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kumbe mafundisho ni ya lazima. Amina.
Amina.
Sasa Yesu pale anaagiza, enendeni kote ulimwenguni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ndio.
Swali linakuja ujiulize we, before Yesu atumane watu wabatizwe kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na la Roho Mtakatifu, watu walikuwa wanabatizwa kwa jina la nani? Walikuwa wanabatizwanga aje? Mtu unapaswa kujiuliza, kwa sababu tunapata katika Agano Jipya Yesu ndiye anatumana sasa, anasema enendeni kote ulimwenguni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amina.
Sasa je, kule mwanzo before Yesu akuje aagize mitume waende wabatizwe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho, watu walikuwa wanabatizwa aje? Ubatizo ulikuwa wa namna gani? Mtu unapaswa kufungua akili na mawazo, kwa sababu unaweza kuwa unafanya vitu vingine viko tofauti na mipangilio ya Kristo. Juu Kristo aliacha mwelekezo. Sema amena.
Amina.
Ndio kwa sababu alipanga wa mitume akawaambia mwende wamuwabatize, na katika kubatiza mtabatiza hivi kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa before aagize hivyo, kule mwanzo, kule nyuma watu walikuwa wanabatizwa aje?
Unapata sasa watu wamecomplicate vitu. Wamecomplicate vitu, wamepindua pindua vitu, wamevichanganya mpaka wanafanya vitu vyenye havieleweki. Kwa sababu ya nini? Kukosa maarifa. Ye Yesu ndiye anaagiza sasa mitume, enendeni mubatize watu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kule nyuma walikuwa wanabatizwaje? Alafu ujiulize, wakati wa kina mitume walienda kubatiza na Yesu mwenyewe walikuwa wanabatizwaje? Walikuwa wanabatiza aje watu kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na la Roho Mtakatifu? Alafu ulinganishe na vile wewe umebatizwa, ujue kama kweli ulifanya vitu vya haki ama ulifanya uasi. Sema amina.
Amina.
Tutatafuta. Tuende Matendo ya Mitume 19:1. Matendo ya Mitume. Kwa sababu lazima tujue chanzo cha kitu. Juu Yesu tunapata tu Yesu anaagiza, endeni kote ulimwenguni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na huko nyuma bado kulikuwa na ubatizo, si ndio?
Ndio.
Amena.
Amina.
Kule nyuma before Yesu aagize mitume waende wabatize, si kulikuwa na ubatizo?
Kulikuwa na ubatizo.
Matendo ya Mitume 19:1. Twende.
19:1 Matendo inalia.
Ndio.
Ikawa Apolo alipokuwa Korintho,
Sasa Paulo alikuwa katika Korintho.
Paulo
Paulo naye
akiisha kupita kati ya nchi za juu
alikuwa anapita pita katika nchi za juu. Yeye ni mtu wa kupita pita tu katika nchi za juu.
akafika Efeso,
Akafika Efeso. Kumbe alikuwa na kupita Efeso, alikuwa na shabaha ya kuenda Efeso, akafika Efeso.
akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko.
Akakutana na wanafunzi. Sasa hatujui kama wale wanafunzi ndio wale wenye Yesu alitumananga, akasema nendeni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hatujui kama ni wale wanafunzi, lakini tutajua. Amena.
Amina.
Jua alipatana na wanafunzi na tumeacha kule wakati Yesu anafanya nini? Anaagiza mitume, enendeni mfanye mataifa kuwa wanafunzi. So yeye Paulo anatembea Efeso, anakutana na wanafunzi. Wanafunzi. Alijua aje ni wanafunzi? Ye Paulo alijua aje ni wanafunzi? Wewe juu Paulo hakuwa anaishi Efeso, alienda tu kutembea Efeso. So katika kutembea Efeso akaona wanafunzi. Aliwajua aje ni wanafunzi? Alijua aje hawa ni wanafunzi? Ndio akaanza kusemezana. Wakasemezana nini?
Akawauliza,
Aliwauliza kwa nini?
je,
Aliwauliza kwa nini? Juu wewe unawezaje patana tu na mtu kwa barabara unajua huyo ni mwanafunzi? Amena.
amina,
Alitembea tu Efeso akakutana na watu wanasema akakutana na wanafunzi. Alijuaje mwanafunzi? Akawauliza, je,
mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
mlipokea Roho Mtakatifu wakati mlipoamini?
Wakamjibu,
Wanafunzi wakamjibu,
la hasha,
la hasha, sisi hatukupokea Roho Mtakatifu wakati tuliamini.
hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu
Hata habari za Roho Mtakatifu sisi hatujasikia, hatujasikia.
hatukusikia.
Kwa nini hawajasikia na ni wanafunzi? Mwenye kuwafanya wanafunzi, kwani hakuwajulisha habari za Roho Mtakatifu? Mwenyewe alikuwa anawafanya kuwa wanafunzi, hakuwaambia kuna Roho Mtakatifu? Je, hakuwaambia kama ukiamini utapokea Roho Mtakatifu? Twende.
Akauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Juu alijua hawa ni wanafunzi, na Yesu aliagiza enendeni kote ulimwenguni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi. Kumbe alitarajia tu kila mtu ndani ya dunia ni mwanafunzi. Ndio vile? Hapana. Aliangalia akajua hawa ni wanafunzi, akawauliza, mlibatizwa, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamwambia hapana, wala habari ya Roho sisi hatujaisikiana. Akajua kama watu hawajasikia habari ya Roho na wao kupokea Roho, wako na shida moja yenyewe inatokea wapi? Kwa ubatizo. Kwa Kwa nini yeye Paulo alijua immediately kuna shida kwa ubatizo? Kwa nini? Twende.
Nitarudia.
Ndiyo.
Akauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Akauliza, basi mniambie, mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Wakasema sisi tumebatizwa kwa ubatizo wa Yohane. Twende.
Paulo akasema,
Paulo akasema, kumbe hao wanafunzi kama walibatizwa kwa ubatizo wa Yohane, ni wanafunzi wa nani? Wa Yohane. Sema amena.
amina,
Walikuwa wanafunzi wa Yohane. Na kwa nini Yohane hakuwa anawafundisha habari ya Roho Mtakatifu? Kwa nini Yohane hakufanya kazi ya kujulisha wanafunzi wake habari ya Roho Mtakatifu? Kumbe hakuwajulisha habari ya Roho Mtakatifu kwa sababu kazi ya Yohane ni kubatiza tu watu, kubatiza watu. Amina.
amina.
Lakini kuna mwenyewe anakuja kujulisha watu habari ya Roho Mtakatifu. Twende.
Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba,
Paulo akawajibu, nyinyi mnasema mmebatizwa kwa ubatizo wa Yohane. Yohane yeye alibatiza watu kwa ubatizo wa toba.
akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja.
Alikuwa anabatiza watu akiwaambia watu, anakubatiza umwamini yeye anayekuja, umwamini yeye anayekuja. Amina.
Amina.
Twende.
Anayekuja nyuma yake,
Anayekuja nyuma yake sasa, yani anawabatiza alafu anawaambia mumwamini yeye mwenyewe anakuja.
yaani
Sasa kwa nini hawa wanafunzi hawakuamini mwenyewe anakuja? Walibaki tu na ubatizo wa Yohane. Twende.
waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Unasikia sasa, wakati walisikia haya, walisikia neno la Mungu katika hali ya Roho, Paulo akiwashawishi, akiwafundisha, wakabatizwa kwa jina la nani? La Bwana Yesu.
La Bwana Yesu.
Amen.
Amina,
Kwa sababu Yesu alitumana, mwende mubatize watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Lakini sasa Paulo anapotembea, anapatana na wanafunzi, anaona hawa hawajabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi mlibatizwa ubatizo gani? Ubatizo wa Yohana. Ubatizo wa Yohane haufai. Ubatizo wa Yohane hautoshi. Kama ungelikuwa unatosha, yeye Yohane angekuwa anabatiza watu akiwaambia msubirie sasa kufanya nini? Kunyakuliwa kwenda kwa Baba. Amina.
amina,
Lakini yeye mwenyewe alijua ubatizo huo wenyewe anawabatiza haukamilishi mtu. So mnawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba. Sasa mungojee mwenyewe atakuja nyuma yangu. Amen.
amina.
Soma.
Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao,
Sasa Paulo akawabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, akaweka mikono juu yao.
walibatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Ndio kwa Bwana Yesu ndio kuna utatu. Kuna Baba, Mwana na Roho. Kama unasema wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu, ni utatu. Kwa sababu Yesu hawezi fanya kazi akiwa peke yake, Roho hawezi fanya kazi akiwa peke yake, Mungu hawezi fanya kazi akiwa peke yake. Wanakuwa watatu. Kama unambatiza mtu kwa jina la Mwana, ni sharti tu ulianza kumbatiza kwa jina la Baba na umalizie kwa jina la Roho. Amena.
Amina.
Sasa walianza na kwa jina la Baba, ndio akawabatiza kwa jina la Yesu. Sasa usikie kwa jina la Roho. Twende.
Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao.
Ndio. Sasa ndio ubatizo wa Roho. Walianza na wa Baba. Baada ya kusikia maneno haya, ndio ubatizo wa Baba. Amina.
Amina.
Wakaamini. Wakabatizwa kwa jina la Yesu. Kisha wanabatizwa kwa jina la Roho, wanapokea Roho. Soma. Soma.
Wakaanza kunena kwa lugha.
Wakaanza kunena. Wewe wakati ulibatizwa, ulinenanga kwa lugha? Wakati ulibatizwa ndani ya maji, ulinenanga kwa lugha? Wakati ulibatizwa ile ubatizo wako wenyewe umebatizwa, je, ulinena kwa lugha? Kwa sababu kama mtu anabatizwa na anapokea Roho Mtakatifu, ni sharti anene na lugha. Amina.
Amina.
Kama vile kwa Matendo ya Mitume 2 kuendelea chini, Inasema mitume wakajikusanya pahali pamoja, wakakusanyika kwa pahali pamoja ili wangoja ahadi ya Baba. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ukafanyika pale. Amina.
Amina.
Wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena na ndimi. So kama unabatizwa ni sharti unene kwa lugha. Soma.
Na kutabiri.
Wakaanza kunena kwa lugha, wengine wanatabiri.
Na jumla yao walipata wanaume 12.
Sasa Paulo akawaokoa kule Efeso wanaume 10 na wangapi? 12. Wanaume 12 wakaonekana, wakajirika mbele ya Yesu, mbele ya Kristo, mbele ya Mungu, mbele ya kiti cha enzi. Juu ya nini? Ubatizo. Amen.
Amina.
Sasa aliwaambia, je, mlibatiza ubatizo gani? Ubatizo wa Yohana. Akawaambia, Yohana alibatiza watu kwa ajili ya toba. Ye Yesu anasema mubatize watu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na mkiwafundisha. Lakini yeye Yohana alibatiza watu, hakuwa anawafundisha, alikuwa anawatubisha. Luka 3:1, 3:2. So Luka 3:2. Tusikie habari ya Paulo jinsi anavyosema Yohana kuhusu Yohana.
Luka
So tumupate naye Yohana asemaje?
3:2 Luka inalia.
Soma. Ndio.
Nitaanzia moja yake.
Anza.
Mwaka wa 15 wa kutawala kwake Kaisari Tiberio,
Asemi mwaka 11 kutawala kwake Kaisari. Soma haraka haraka tuende.
Pontio Pilato alipokuwa liwali wa Uyahudi na Herode mfalme wa Galilaya na Filipo ndugu yake mfalme wa Iturea na nchi ya Trakoniti na Lisania mfalme wa Abilene.
Ndio. Wafalme wanne twende. Ndio.
Nimefika mbili mwalimu.
Twende sasa.
Wakati wa ukuhani mkuu wa Anasi na Kayafa, neno la Mungu lilimfikia Yohana mwana wa Zakaria
Ndio. Sasa neno la Mungu likamfikia Yohana mwana wa Zakaria.
jangwani.
Yeye anatembelea tu jangwa, kule jangwani.
Akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani,
Jangwani akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani.
akihubiri ubatizo wa toba aletao ondoleo la dhambi.
Si unasikia? Akihubiri ubatizo wa toba iletayo ondoleo ya nini?
La dhambi.
Ya dhambi. Kumbe yeye Paulo alituambia ukweli kwa Matendo ya Mitume pale 19:1. Akauliza, mlibatiza ubatizo gani? Ubatizo wa Yohana. Yohana alibatiza watu kwa ajili ya toba. Sasa Yohana ndio pale sasa naye anafanya nini? Anahubiri kuhusu toba na kubatiza watu. Twende.
Okay. Akihubiri ubatizo wa toba
Sasa Yohana anahubiri ubatizo wa toba.
letayo ondoleo la dhambi,
Mutubu, mutubu, muachane na dhambi. Mutubu, muachane na ubaya. Ndio kazi ya Yohane sasa.
kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya.
Ilikuwa imeandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya ikisema, sauti ya mtu iliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, kila bonde mjaze na kila mlima ushushe, mlima usawazishe.
Sauti ya mtu, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kila bonde litajazwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka,
Penye pamebondeka bondeka, pamebondoka bondoka, patanyoka,
na paliporaruka patalainishwa,
na paliporaruka patalainishwa.
na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu.
Na sasa wote wenye mwili watauona nini?
Wokovu wa Mungu.
Wokovu wa Mungu. Ni habari ya ubatizo wa Yohana. Yohana alibatiza watu lakini akiwahubiria kuhusu toba. Kumbe ubatizo wa Yohane ulikuwa wa nini? Wa toba. Amen.
Amina.
Sasa ubatizo wa toba. Alibatiza watu wapi? Yeye Yohana wanakuambia alikuwa akitembelea nchi za karibu na Yordani akihubiria watu kuhusu toba. Sasa alikuwa anabatiza watu wapi? Marko 1, Marko 1
Marko 1 niko pale mwalimu.
2 2. Twende.
1:2 Marko.
Ndio.
Kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya,
Kama ilivyo, unaturudisha tena kwa nabii Isaya. Kama ilivyoandikwa kwa nabii Isaya, tazama,
tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako,
na mtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako,
atakayetengeneza njia yako.
mwenye kutengeneza njia. Sasa nani mwenye anaambiwa pale?
Ni Yohane,
Nani mwenye kuambiwa ile maneno?
ni
Ha?
Marko ndio anaambiwa na Isaya.
Hapana. Ile ni ufunuo ambao ulitoka kwa Isaya. Usemi wenyewe wanasema pale, Mungu ndiye anasema. Anaambia nani? Anaambia Yesu. Anaambia Yesu, tazama na mtuma mjumbe mbele yako atakaye tengeneza njia. Soma tena urudie pale. Soma.
Kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya,
Unasikia Mungu ndiye alikuwa amenena kupitia kinywa cha nabii Isaya.
tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako,
Tazama. Sasa Mungu anaambia Yesu, na mtuma mjumbe wangu
ya uso wako,
mbele ya uso wako.
atakayetengeneza njia yako.
Ndiyo njia ya nani? Atakayetengeneza njia ya Yesu. Eh?
Sauti ya mtu aliye nyikani,
Sauti ya mtu mmoja ikasemea jangwani,
tengenezeni njia ya Yesu,
tengenezeni Yesu mwana Mungu wa uwe,
tengeneze njia ya Yesu.
tengenezeni Yesu mwana Mungu wa uweza. Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Twende.
Yohane alitokea
Yohana alitokea
akibatiza nyikani
akibatiza nyikani
na kuhubiri ubatizo wa toba uletayo ondoleo la dhambi.
na kuhubiri ubatizo wa toba iletayo ondoleo ya dhambi.
Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi,
Wakamwendea watu wote. Unasikia alikuwa anahubiri ubatizo, anahubiri ondoleo ya dhambi, anahubiria watu tubuni, tubuni ili dhambi ikukome. Twende.
wakamwendea nchi yote ya Uyahudi, nao
Wakamwendea wote wa Uyahudi, watu wote wa Uyahudi wakamwendea Yohana.
wa Yerusalemu wote
Na wa Yerusalemu waliposikia habari ya Yohana, Yohana anabatiza watu kule Yordani, wakamwendea wote.
wakabatizwa katika mto wa Yordani.
Kumbe Yohana alikuwa anabatiza watu katika mto. Mto gani? Mto wa Yordani. Akawabatiza watu kule. Sasa kumbe wale wanafunzi wenyewe Paulo alikutanana na wao, walibatizwa na Yohana wapi? Yordani. Amina.
Amina.
Yordani ndio kwenye ubatizo wa maji mengi ilifanyikanga, na mwenye kusimamia ile ubatizo alikuwa nani? Yohana. Sasa wakati nilianza na kuuliza hivi, Yesu anatuma mitume, nendeni kote ulimwenguni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anaagiza ile usemi, kama mnaenda kubatiza watu, muwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa nikaulize kule nyuma, before Yesu atumane vile, watu walikuwa wanabatizwa aje? Tusikie. Tunapata Yohana anabatiza. Tuone kama alibatiza watu kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi
Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi nao wa Yerusalemu wote
nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto wa Yordani,
wakabatizwa katika mto wa Yordani.
wakiziungama dhambi zao.
Unasikia wanabatizwa wakiziungama dhambi zao, eh?
Na Yohana alikuwa amevaa singa
Walikuwa wanabatizwa wakiziungama, oh, nisamee Mungu wangu, nilikosa, Mungu wangu nisamee. Ndio ubatizo wenyewe Yohana alikuwa anawabatiza. Unabatizwa ukisema Mungu wangu nisamee, nilitenda, ndio kuungama dhambi zako. Aliwabatiza wakiungama dhambi zao, kwa sababu tumeambiwa Yohana alikuwa anafanya kazi ya kuhubiria watu toba hiyo iletayo ondoleo ya nini? Ya dhambi. Sasa kama unabatizwa unaungama dhambi zako, oh Mungu nisamee, nilifanya hivi, Mungu nisamee, wanakubatiza, Mungu nisamee. Lakini Yesu akaona haiendi vile, haifai kwenda vile. Inafaa kama unabatiza mtu umbatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Twende.
Mathayo. Rudi Mathayo
Mathayo niko pale.
3:1. Mathayo 3:1.
Aha, Mathayo 3:1 niko pale mwalimu.
Ndiyo.
Inalia. Siku zile aliondokea Yohane Mbatizaji
Siku zile akaondokea Yohane Mbatizaji.
akihubiri katika nyika ya Uyahudi
Hii kazi yake Yohane ni kuhubiri. Yohane ni kuhubiri tu kwa nyika, kwa zile nyika jangwani,
na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni
Akisema yeye kazi yake ni kuhubiri tu toba, toba, tubuni, tubuni, wapendwa tubuni, Israeli tubuni, tubuni, watu wa Efeso tubuni. Yeye kazi yake ni kuhubiri, kuhubiri habari ya toba, watu watubu, wabatizwe, waondolewe dhambi. Twende
kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema,
soma, kwa sababu huyu ndiye aliyenena tena na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu inalia nyikani.
sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana,
Sasa sauti ya mtu inalia nyikani, kule nyikani kuna watu. Kwa nini sauti ya mtu inalia nyikani? Nyikani kuna kuanga tu na manyasi na vijiti na mawe. Sasa yeye analia, sauti ya mtu inalia nyikani, itengenezeni njia ya Bwana,
yanyosheni mapito yake.
itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Soma.
Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote.
Yerusalemu wakamwendea na Wayahudi wote wakaendea Yohane kwa sababu wamesikia Yohane akihubiri kuhusu nini? Toba, watu watubu.
Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando
Wakamwendea Yerusalemu na Wayahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani.
ya Yordani, naye akawabatiza katika mto wa Yordani,
Aye, naye yeye Yohana baada ya kuhubiri watu wakasikia, watu wakaungama dhambi zao, wakakuja wakabatizwa kwa mto wa Yordani.
huku
Huku unasikia sasa, huku
wakiziungama dhambi zao.
wakiziungama dhambi zao, mimi nilifanyanga hivi, mimi nilifanyanga hivi, anakubatiza. Mimi nilifanyanga hivi, mimi nilifanyanga hivi, anakubatiza. Na lakini yeye Yohane wakati anabatiza alikuwa anasema nini? Usemi gani? Twende
Hata alipoona wengi miongoni mwa wanafunzi na Masadukayo wakiujia ubatizo wake.
rudia tena. Hata alipoona wengi,
Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo
miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo
wakiujia ubatizo wake, aliwaambia,
wakiujia, unasikia, sio ubatizo wa Baba, sio ubatizo kwa jina la Baba, sio ubatizo kwa jina la Mwana, sio ubatizo kwa jina la Roho, ni ubatizo wa Yohane. Ndio kwa sababu Paulo aliuliza, mlibatizwa ubatizo gani? Ubatizo wa Yohane. Hiyo ni ubatizo wa mtu. Si tunataka ubatizo wa Baba, wa Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Kwa sababu nasikia yeye Yohane mwenyewe anakiri walikuwa wanamkujia kwa ubatizo wake yeye Yohane. Yeye Yohane kuna ubatizo wake. Ndio kwa sababu Mungu naye akatuma Yesu. Yesu naye akatuma mitume akawaambia, mwende sasa mubatize watu kwa jina la Baba, kwa jina langu, kwa jina la Mwana wewe, na kwa jina la Roho Mtakatifu. Kwa sababu Yohane hakufanya hivyo. Yohane alibatiza watu kwake yeye, wakuwe wake wa Yohane. Twende soma haraka haraka papa.
Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake,
Hata alipoona wengi wakimkujia akiwaambia, aliwaambia, enyi kizao cha nyoka, nani mwenyewe amewaonya nyinyi kukimbia hasira ya Mungu yenyewe itakuja kwa ajili ya maasi yenu?
aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja?
Kumbe walisikia sauti ya mtu inalia nyikani. Kwa sababu ya nini? Toba. Wakajua sisi kweli tumetenda dhambi, tumefanya uovu, tumefanya makosa, tuko na ubaya. Wakasikia. So kwa sababu Yohana anahubiri ubatizo wa ondoleo ya dhambi, yani toba, wakamkujia Yohana kusudi wabatizwe dhambi zao na maasi yao yote ikome. Akawaambia,
Basi zaeni matunda yapasayo toba.
nani mwenyewe amewahatarisha kuikimbia hasira ya Mungu yenyewe itakuja? Hatujui kama walimjibu. Akawaambia, basi zaeni matunda yenye kuleta toba.
Matunda yenye kuleta nini? Toba. Toba ni kutubu. Kwa sababu yeye Yohana anafanya kazi ya kufanya nini? Kutubisha watu. Anakuhubiria kuhusu toba, unatubu, huku akikubatiza kwa maji, ondoleo ya dhambi.
Wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba
Msianze kuwaza mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndio Ibrahimu.
tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya
Msianze kusema si baba yetu ni Ibrahimu. Ibrahimu alitembeanga na Mungu. Ibrahimu alitembeanga na Mungu, alifanyanga kazi ya Mungu. Ibrahimu ndio baba yetu wa imani. Na kama ni baba yetu, kwenye ataenda na sisi tutaendanga kule. Msianze kuwaza vile. Twende.
ya kwamba Mungu
Nawaambia Mungu anaweza inua mawe hapa. Twende.
anaweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto.
Mungu anaweza kuinua katika haya mawe watoto akawapea Ibrahimu. Twende.
Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti,
Na shoka limekwisha wekwa katika shina la nini? Shina la miti. Shoka wewe nani mwenyewe alikuwa anafanya kazi? Anaangalia tu, hii ni shina ya mti. Anachukua shoka anaweka pale. Iko tu pale tayari, anatembea tena. Akipatana na shina ya miti, anachukua shoka anaweka pale. Ikae tu pale tayari. Kwa ajili ya nini? Ha? Yeye anatembea tu, kazi tu ni kutembea na mashoka. Akipatana shina, anaangusha pale shoka, ikae tu tayari. Soma.
Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti.
Shoka imekwisha kuwekwa katika shina ya miti.
Basi kila mti usiozaa matunda mazuri
Sasa kama mtu mwenyewe, kama tutakuja msimu wa matunda, tukipata mti umezaa matunda yasiyofaa,
utakatwa na kutupwa
ni kuchukua tu ile shoka na kukata ile mti na kutupa juu. Kwa sababu ya nini? Shoka walishaweka tayari tu kwa shina, kama mti ungali. So tunangojea mti ufanye nini? Utoe matunda. Tukiangalia tu matunda haifai, ni kuchukua ile shoka yenyewe iliyokuwa pale chini ya shina, ni kukata mti na kuutupa. Tunautupa wapi?
motoni.
Tunautupa motoni. Amena.
Amina.
Yeye Yohana ndiye anasema, anaambia watu kwa ajili watu waache ubaya, watu waache dhambi, watu waache maovu, watu waache makosa, wamrudilie Mungu, watubu. Alikuwa anawaambia tubuni, tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia, mutubu. Ukitubu unafanya nini? Unabatizwa kwa jina la Baba, not kwa jina la Baba, unabatizwa kwa ubatizo wa ondoleo ya dhambi, unakuwa una dhambi kwa maji mengi. Amena.
Amina.
Twende Matendo ya Mitume 18:24.
Matendo 18:24.
24. Ndiyo, twende.
Basi Myahudi mmoja jina lake Apolo.
Twende tena tufuate kwa utaratibu. Myahudi mmoja tunafananisha ubatizo wa Kristo na ubatizo wa nani? Wa Yohana. Au ubatizo wa Yesu na ubatizo wenyewe ulikuwa na ubatizo wenyewe huko unafanyika saa hii. Tujue wewe umesimama kwa nafasi gani? Ubatizo wa Yesu, ubatizo wa Yohane, ama ubatizo wa watu kujitungia? Amen.
Amina.
Amina.
Tunapata yeye Yesu aliagiza mwende mbatize watu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, mkiwafundisha. Naye Yohane alikuwa anahubiria watu toba, tubuni, tubuni, akiwabatiza. Paulo anapatana na wanafunzi hawajakamilika, alijua hawajakamilika. Akauliza mlibatizwa ubatizo gani? Wa Yohane. Akamwambia Yohane alikuwa anabatiza tu watu kwa ubatizo wa nini? Wa toba. Kwa ajili ya toba. Kwa nini kama walikuwa wamebatizwa na Yohane, na Yohane ndiye alikuwa mtangulizi wa Yesu, si wameshabatizwa? Kwa nini yeye Paulo tena aliwabatiza? Kama ile ubatizo wa Yohana inakamilisha mtu, kwa nini yeye Paulo alibatiza wale wanafunzi na baada ya kuwabatiza wakapokea Roho Mtakatifu? Kama ubatizo wa Yohana ulikuwa unakamilisha mtu, kwa nini yeye Paulo abatiza hao wanafunzi wenyewe walikuwa wameshabatizwa na Yohane? Sasa wewe umebakia tu kwa ubatizo wa Yohana. Oh, mimi nilibatizwa kwa maji mengi.
Sijui mimi nilinyunyuziwa maji, mimi nilisomeshwa vitabu, nimebatizwa. Umebatizwa ubatizo. Je, umebatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Na unajua jinsi mtu anabatizwa kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na la Roho Mtakatifu?
Amina.
Kama ujiangalie, wewe ulibatizwa ubatizo gani? Kama ni wa maji mengi, Yohana alikwambia aje utubu, ulitubu. Ukishatubu akakubatiza. Je, umepatana sasa na mwanafunzi mwenyewe Yesu alituma, nendeni kote ulimwenguni mkafanye mataifa kuwa mwanafunzi? Wewe umesha kuwa mwanafunzi wa wale mitume ama ungali mwanafunzi wa Yohana mwenye alibatizwa kwa maji mengi? Umebatizwa ubatizo moja tu, haujabatizwa ubatizo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Kristo haujabatizwa, ungali kwa ubatizo wa Yohana na unajiita mkamilifu. Twende.
Basi Myahudi mmoja jina lake Apolo,
Myahudi mmoja jina lake Apolo, mtu wa elimu, akafika Efeso,
naye alikuwa hodari katika maandiko.
naye alikuwa hodari katika maandiko. Ni mtu mwenye kujua maandiko sana. Mtu anajua maandiko, neno la Mungu linasema, sijui kitabu fulani linasema, ni mtu wa vitabu, kitabu fulani linasema, neno la Mungu linasema, oh, walifanya hivi, Waefeso walifanya hivi, Wagalilaya walifanya hivi. Ni mtu mwenye kujua maandiko sana. Lakini twende,
Amina. Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana
mtu huyu alikuwa amefundishwa njia ya Bwana. Alifundishwa na nani? Na Yohane. Kwa sababu nakwambia, tazama na mtuma mtu mbele ya uso wako atakaye kutengenezea njia yako wewe. Sasa huyu mtu alikuwa amefundishwa njia ya Yesu, alifundishwa na nani? Yohane. Twende.
Amina.
na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikiwaka.
Sasa kwa sababu alikuwa amefundishwa ubatizo wa Yohane, roho sasa inamuwaka. Inamuwaka kwa sababu ya nini? Amejaa na mafundisho ndani mwake, mafundisho ya njia ya nani? Ya Yesu. Ya Yesu. Alikuwa amejaa na mafundisho ya njia ya Yesu, lakini mwenye kufundisha ile njia ni nani? Yohane. Pale ndio kunatokea nini?
Amina. Amina.
Tatizo. Ndiyo ni njia ya Yesu, lakini njia ya Yesu ilifundishwa na nani?
Ndio.
Na Yohane. Lakini yeye Yohane alikuwa anafundisha tu kwa ajili ya kumtengenezea. Hiyo ni preparation, kumtengenezea njia Bwana Yesu. Kama kuna mlima anashusha shusha ile mlima inaanguka. Kama kuna bonde anajaza jaza.
Amina.
Haiko njia kamili, ile ni njia tu ya Yesu kwanza kufanya nini? Kutembelea sasa, akitafuta watu wake sasa. Twende.
Amina.
So
Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka,
alifundishwa njia ya Bwana na roho sasa inamuwaka.
alianza kunena na kufundisha kwa usahihi,
Akaanza kunena na kufundisha kwa usahihi. Neno la Mungu linasema tubuni, acheni dhambi, fanyeni hivi, sijifuateni Mungu, fuateni mafundisho. Anahubiri kwa usahihi, kwa ufasaha.
habari za Yesu.
Na anafundisha habari ya Yesu. Yesu anakuja, Yesu anakupenda, Yesu ni mwokozi wako, ni Bwana wako, mfanye kuwa baba yako, mfanye kuwa Bwana wako, atakuokoa. Anawafundisha, anahubiri. Roho inamwaka kwa sababu alifundishwa njia ya Bwana.
Amina.
Twende.
Amina, amina.
Naye usikie sasa, naye licha ya kufundisha, licha ya roho inamuwaka, yeye ashafundishwa na yeye anafundishana, lakini naye
Naye alijua kubatizo wa Yohane tu.
tatizo kubwa, licha ya kufundishwa, ako na mafundisho mengi, ako na neno la Mungu, anajua vitabu, anajua neno la Mungu, anakuambia vile alijua sana.
Amina Baba.
Lakini yeye kwa nini alikuwa anajua tu ubatizo wa Yohana? Tatizo inakuja, anajua tu ubatizo wa nani?
Amina.
Wa Yohane.
Kwa nini? Kwa nini anajua tu ubatizo wa Yohane? Na kwa nini waseme lakini alikuwa anajua ubatizo wa nani? Wa Yohane.
Amina.
Twende.
Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi.
Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi.
Hata Priscilla na Akila
Hata Priscilla na Akila
walipomsikia wakamchukua kwao.
walipomsikia sasa akihubiri neno la Mungu, akiongea neno la Mungu, lakini anajua ubatizo wa Yohane tu. Priscilla na Akila wakamchukua, huyu mtu anahubiri lakini haiko njia ya Yesu hii.
Wakamchukua.
Wakasema hapana, huyu mtu tumchukue.
Wakamchukua. Kwa nini walimchukua? Twende na yeye ashafundishwa njia ya Yesu, ashabatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Kwa sababu nakwambia yeye, lakini alijua tu nini? Ubatizo wa Yohana. Je, wewe unajua ubatizo ngapi? Ndio kwa sababu nianze na kuuliza. Before Yesu atumane, nendeni kote ulimwenguni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Kule nyuma watu walikuwa wanabatizwa aje? Kumbe hata kuna wengine hawajui ubatizo. Hawajui ubatizo una aina mingi. So pale wanamwambia huyu Apolo licha ya kujua sana, lakini tatizo alijua ubatizo wa Yohane tu. Haupashi kujua ubatizo wa Yohane tu, hapana.
Amina.
Soma twende. Twende.
Panda.
Ndio mwalimu.
Soma papa.
Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi, hata Priscilla na Akila
Priscilla na Akila wanafunzi wa Paulo.
walipomsikia wakamchukua kwao.
Kama vile Paulo alipatana na wanafunzi wa Yohana, akawasikia ati tumebatizwa ubatizo wa Yohane tu. Nao sasa wanafunzi wa Paulo sasa wanafunzi wake wakapatana na Apolo. Kumsikia Apolo, wakajua Apolo ni mtu wa nani?
Mtu wa Yohana.
Mtu wa Yohane, kwa sababu anajua ubatizo tu wa Yohane. Wakamchukua,
Wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi.
wakamweleza. Sasa unasikia, Yohane alifundisha watu njia, lakini njia ya kumtengenezea tu Yesu.
Amina. Amina.
Panda papa.
Sasa kwa sababu alishajua njia ya kuingia kwa Yesu, inabidi afundishwe sasa njia ya Yesu.
Ndio.
Sasa pale ambapo atakuwa anafanya nini? Anatembelea.
Amina.
Soma.
Na alipotoka kuvuka bahari aende mpaka Akaya.
Alipotaka, papa soma vizuri.
Alipotaka kuvuka bahari
Alipotaka kuvuka sasa bahari aenda wapi?
mpaka Akaya, ndugu wakamuhimiza wakamwandikia wale wanafunzi
Aha. Sasa Paulo na Priscilla wakamuhimiza, wakaandikia mandugu zao barua.
wamkaribishe.
Wakamwambia tumeshapata mtu huku. Wewe wakati unaendanga unakujanga na mtu unaniambia papa, jambo poa, nishapata mtu huku nitamleta Sunday. Si wewe ushajua njia. Ukikutana na mtu mwenye anajua njia ya Yesu yenye Yohana alitengenezanga, si umlete sasa tumfundishe njia ya Yesu sawa sawa. Yeye anajua tu ubatizo wa Yohana. Sasa umuulize ubatizo, akwambie ubatizo wa Yohana. So unapaswa kumleta, uniandikie barua, niambie papa, umupokee yule, tumfundishe njia. Twende.
Amina.
Sasa Priscilla na Akila wakaandika barua kwa mandugu zao kusudi wampokee nani? Apolo, afundishwe sasa njia ya Yesu sawa sawa.
Naye alipofika akawasaidia sana wale waliokwisha
Unasikia sasa, akafika kule kwenye aliandikiwa barua, mumpokee fulani. Wakampokea Apolo. Wakati alifika akawasaidia sana.
kuamini kwa neema ya Mungu.
Akawasaidia sana wenyewe wamekwisha kuamini. Unajua mtu anakuja, unajua mtu Mungu ni mwema. Kweli hii ni neema tu tumepata. Kwa kusikia neno la Mungu, tujikaze bandugu, tujikaze tufuate mafundisho. Akawasaidia sana wenyewe waliamini. Kwa sababu ya nini? Yaani kwa washajua njia kwanza ya kupaingia pahali pa Yesu. Ana akasaidia watu wengi wenye waliamini, akiwahimiza, oh, tujikaze tu, Mungu anatenda, Mungu atatusaidia. Ule ni Apolo, lakini hajafundishwa njia ya Yesu. Ni kwa neema tu. Twende.
Kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa mbele ya watu wote.
Unasikia alikuwa anawashinda Wayahudi kwa kubishana. Sasa yeye ukiongea neno la Mungu na mchungaji, anakuambia neno la Mungu alibishani. Hatuko hapo kufanya mijadala kwa ajili ya neno la Mungu. Usikie naye sasa Apolo alikuwa anafanya aje?
Kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa
Aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa, kwa sababu Wayahudi wanasema hivi, neno la Mungu linasema hivi, anasema hapana, neno la Mungu linasema hivi, linamaanisha hivi. Ha?
mbele ya watu wote, akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa Yesu
Akionyesha maneno kwa maandiko, kwa kuwa Yesu ni Kristo.
ni Kristo.
Amen.
Amina.
Yeye Apolo alikuwa anajua neno la Mungu, Lakini katika hali ya mwili. Ndio kwa sababu ya nini hakujua ubatizo wa Yesu Kristo, ubatizo wa Baba, akajua ubatizo wa Yohane tu, ubatizo wa toba iletao ondoleo ya nini? Ya dhambi. Ubatizo wa Yohane, ubatizo wa maji mengi. Amina.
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 Wakorintho kwanza 10:1. Ubatizo tumeona ubatizo, kuna ubatizo wa Yesu Kristo ambao ni ubatizo wa Baba, wa Mwana na Roho Mtakatifu. Tukakuja tukapata kuna ubatizo wa Yohane wa maji mengi ya kutubisha watu. Anakutubisha na kutumbukiza ndani ya maji. Unatubu, unatumbukiza ndani ya maji. Amina.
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 Sasa kwa nini saa hii watu wanakutumbukiza ndani ya maji alafu wanakuambia tumekubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu? Nani mwenye alifanyanga vile kwa Biblia? Ile ubatizo yenyewe wanabatiza saa hii walitoa wapi? Kwa sababu kama ni ubatizo wa maji, inafaa wakubatiza kwa maji wakikwambia tubu dhambi zako, umesamehewa dhambi zako. Haiko wanakuingiza ndani ya maji, wanakuambia ati kwa jina la Baba. Hiyo ni ubatizo mbili yenye haiwezi pelekana. Lazima ubatizo kwanza, ubatizo wa maji, alafu sasa tukuchukue tukuanze kukubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kama ulishabatizwa kwa jina la kwa ubatizo wa maji.
Na Mwana na Roho.
Lakini wao wanakuchukua wanakubatiza kwa maji huku wakikwambia usemi wa Yesu. Hii usemi wa Yesu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ilikuwa baada ya Yohana abatizange. So Yohana alikuwa anatumia usemi gani? Ndio shida sasa. Yohana alikuwa anatumia usemi gani kubatiza watu ndani ya maji? Juu Yesu anakuja anawaambia muwabatize kwa jina la Baba na la Mwana, lakini hakuwaambia mwende mbatize kwa maji. Sasa yeye anachukua ubatizo wa Yesu na wa Yohana wanaunganisha kwa pamoja. Na unasikia ubatizo wa Yohane haukamilishi mtu. Kama umebatizwa kwa ubatizo wa Yohane, usubirie ubatizo wa Yesu, kwa sababu yeye Yohane mwenyewe alisema, mimi nawabatiza kwa maji tu, kwa maji tu, kwa ajili ya dhambi, lakini yuwaje nyuma yangu atakayewabatiza kwa Roho na kwa moto. Sasa wewe wanakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho kwa maji, haujapokea ubatizo wa jina la nani? La Roho na kwa moto. Sasa hii watu wote wenye kuhubiri wamebatizwa tu ubatizo wa Yohana, ni kama sawasawa na nani? Na Apolo. Wao na Apolo yuko tofauti, ndio sababu wanga tunawaleta na tunawafundisha sisi pia, kwa sababu Priscilla na Akila walipopatana na Apolo, kwa kuwa Apolo alikuwa anashinda Wayahudi sana, kwa nini hakuwashinda Priscilla na Akila? Kwa nini Apolo hakushinda Priscilla na Akila? Kwa sababu ni wanafunzi wa Paulo, naye Paulo ni mwanafunzi wa kina Petero, naye Petero ni mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Amena.
Amina Baba.
Ndio kwa sababu sasa walimshinda yeye nani? Apolo. Sasa watu wamebatizwa ubatizo wa Yohana, wako wameingia ndani ya kazi ya Mungu, wanakubatiza na wewe ubatizo wa Yohana. Hawajabatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na ubatizo wa moto wenyewe Yohana alikuwa anaambia watu, na ukubatizo kwa maji tu kwa ajili ya ondoleo ya dhambi, lakini ungojee ubatizo wa pili. Ubatizo wa nani? Wa Yesu. Ubatizo gani? Wa Roho na wa moto. Na kama tutabatiza ile ubatizo wa Roho na moto, tutakubatiza sasa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Narudilia tena muelewe vizuri. Wakati Yesu kabla hajakuja, ubatizo ulikuwa unabatiziwa, watu walikuwa wanabatizwa kwa maji mengi, sawa?
Ndio.
Lakini wakati wanabatizwa kwa maji mengi, wanabatizwa, wanawaambia na kubatizwa kwa jina la na kubatizwa kwa maji kwa ajili ya toba, lakini usubirie yuaje nyuma yangu, mwenyewe atakubatiza kwa jina, atakubatiza kwa Roho na kwa moto. So huku anakubatiza wewe, unaungama dhambi zako. Wanasema hivi, watu walikuwa wanakuja wanaungama dhambi zao, wanabatizwa kwa maji. So unakuja, oh, nilitenda hivi, nilifanya hivi, anakubatiza. Baada ya Kukubatiza, usikie useme yenyewe anatumia, anakuambia nakubatiza kwa maji tu, lakini yuaje nyuma yangu atakaye kubatiza kwa roho na kwa moto. Amen.
Amina.
Amina.
Sasa wewe kama unabatizwa kwa maji, ujue ile ubatizo haijakamilika, huko unasubiria ubatizo kwa roho na kwa moto. Ndio ubatizo wa nani? Wa Yesu. Sasa wa Yesu wakati alikuja akafundisha mitume, akawaagiza sasa ubatizo wangu mwende mubatize. Lakini wakati mtabatiza watu kwa roho na kwa moto, muwabatize mkiwasemea hivi, muwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu Bwana Baba
Lakini ile ubatizo yenyewe inafanyika pale ni ubatizo wa moto
Amina. Amina.
na Roho.
na roho. Haiko ubatizo wa maji, ni ubatizo wa moto na roho. Kwa sababu ukifuatilia vizuri vitabu, hakuna pale Yesu alibatizanga watu ndani ya maji. Amina.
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 Aliwabatiza tu kwa roho na kwa moto. Sasa wakati tunabatizwa kwa roho na kwa moto, ndio tutasema tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Lakini saa hii washachukua ubatizo, washachukua ile usemi wa Yesu wenyewe hukuwa hata before Yesu mwenyewe akuwe, wanauweka kwa ubatizo wa Yohana. Naye Yohane hakuwa anatumia ile usemi. Watu wenye kuchanganyikiwa, watu wenyewe hawajui maneno ya Mungu, wanajitumbukiza tu, sisi ni wahubiri, sisi ni watu wa Mungu, wanaenda wanakufanyisha sarakasi. Twende
Wakorintho wa kwanza 10:1.
twende.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa babu zetu
Kwa maana ndugu zangu, mimi sipendi mkose kufahamu ya kuwa, kwa sababu Yohana Isaya alisema msianze kujipiga kifua na kusema sisi baba yetu ni nani? Ibrahimu.
Ibrahimu
Juu ya nini tu? Juu ya ubatizo. Msianze kusema. Akasema Mungu anaweza inulia Ibrahimu watoto kutoka kwa haya nini? Mawe.
mawe
Sasa usikie ndugu yangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zenu wale wa kina Ibrahimu walikuwa wote chini ya wingu.
walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari,
Sasa wote wakapita kati ya maji mengi. Si ni maji mengi?
ndio
Wakati unapita kwa maji mengi, si lazima ikuoshe dhambi itoke. Twende.
wote wakabatizwa wawe wa Musa
Wote wakabatizwa wawe wa Musa. Kumbe Musa alikuwa naye anabatiza watu ndani ya nini? Ndani ya maji mengi. Wakapita ndani ya maji mengi, wakabatizwa.
ndani ya bahari,
Ndiyo, bahari ni maji mengi.
ndio
Ile mkusanyiko, si ndio mkusanyiko wa maji, ndio inaitwa bahari, ndio maji mengi. So wakabatizwa wao wa nani?
wawe wa Musa.
Wao wa Musa, hawaje kuwa wa Mungu. Kama vile Apolo alisema, mlibatizwa kwa ubatizo wa nani? Wa Yohana. Apolo yeye mwenyewe akasema alikuwa anajua ubatizo wa nani? Wa Yohane tu. Kumbe kuna ubatizo aina ngapi? Aina tatu. Ubatizo wa Musa, ubatizo wa Yohane na ubatizo wa nani? Wa Yesu. Ubatizo wa Musa alibatiza aje? Wote wakapita,
Wote wakapita kati ya bahari,
wote wakabatizwa wakapita kati ya bahari,
wote wakabatizwa wawe wa Musa
wote wakabatizwa wawe hawakuambiwa wakuwe wa Mungu ama wakuwe wa Kristo, ama wakuwe wa Yohane, wakuwe wa Musa. Wewe unabatizwa ukuwe wa Musa kwa namna gani? Musa atakupeleka wapi? Twende.
katika wingu
Wakabatizwa, usikie ile ubatizo wa ajabu. Wakabatizwa katika wingu, wakabatizwa katika wingu na katika bahari.
na katika bahari
Sasa wewe mwenyewe kujua ubatizo, ushaiona mtu akibatizwa ndani ya wingu? Utafute uone venye Musa alibatizanga watu ndani ya wingu na ndani ya bahari. Kwa sababu nakwambia watu wakapita, walikuwa chini ya wingu, chini ya wingu, wakabatizwa ndani ya bahari na ndani ya wingu, wote wakuwe wa nani?
wa Musa.
Wa Musa. Sasa wewe mtu wa Musa, kama hujabatizwa ubatizo wa roho na wa moto, ujiulize ile ubatizo wa wingu wanabatizanga mtu aje? Wanakushika hivi wanakutupa ndani ya wingu, watakutupa aje? Kwa sababu nasikia Musa alibatiza watu nani? Ndani ya wingu na ndani ya bahari. Amena.
Amina.
Suna ni ungali mbali, inafaa tukufundishe neno la Mungu.
Ili ufikie nini? Ubatizo sasa wa Kristo wenye aliahidianga watu, endeni mkawabatize pale kwa Matendo, kwa Mitume, kwa Mathayo 24:19. Amena.
Amina.
Soma Yohana 3:23.
3:23 Yohane.
Sasa tuanze kutafuta maji. Ile maji juu ubatize watu kwa maji mengi. Maji mengi sawa, lakini maji gani? Maji gani yenyewe wewe unabatizwa nayo? Twende maji ya chini. Mungu wakati aliumba mbingu na dunia, wanasema nayo dunia ilikuwa ikiwa tena utupu. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Sasa Mungu akafanya nini? Akatenganisha maji, akatenganisha maji, maji ya juu na maji ya chini. Sasa wewe unabatizwa kwa maji ya juu ama unabatizwa kwa maji ya chini? Twende.
Yohane naye alikuwa akibatiza huko Ainoni
Usikie naye Yohane alikuwa anabatiza kule Ainon. Yohane anafanya kazi ya kubatiza kule Ainon. Aha.
karibu na Salimu,
Sasa ametoka Yordani, ameenda Ainoni sasa, karibu na Salimu.
kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
Akapata juu, alitoka sasa Yeriko, akaenda sasa kule kwa maji mengi Ainon. Yeye anatafutanga tu kwenye kuna maji mengi kusudi ahubiri, akisha hubiri anakuchovya ndani ya maji. Soma.
Maana Yohana alikuwa hajatiwa gerezani.
Kwa sababu Yohane bado hakuwa ameshikwa, alikuwa bado hajatiwa gerezani.
Basi palitokea mashindano ya wanafunzi wa Yohane.
Sasa mashindano ikatokea kati ya wanafunzi wa Yohane, wanafunzi wenyewe Paulo alipatananga na wao kule Efeso. Sasa wakapatana sasa na wanafunzi wa Yesu na wanafunzi wa Yohane, watu wawili tofauti. Wanafunzi wa hii kanisa na wanafunzi wa zile kanisa zingine ni tofauti sana, hawapelekani, hawawezi pelekana, kuko utofauti mkubwa sana. Twende.
Basi palitokea mashindano ya wanafunzi wa Yohane na Myahudi mmoja juu ya utakaso.
Ndiyo, juu ya utakaso. Utakaso ndio ubatizo wa maji, ubatizo, lakini inategemea sasa ni maji gani ili utakasike, unafaa ubatizo wapi? Unafaa ubatizo aje? Wakasema maji, inafaa tubatizwe kwa maji mengi. Hata baba yetu Yohane alikuwa anabatiza, ametubatiza kwa maji mengi na anabatiza watu kwa maji mengi. Wakashindana. Aha.
Swali.
Twende kwanza.
Wakamwendea Yohane wakamwambia,
Wakamwendea Yohane wakamwambia, Rabi.
Rabi, yeye alikuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordani.
Rabi ni mwalimu. Rabi manake ni Kibrania. Rabi manake mwalimu. Wakamwita Yohane mwalimu.
Yeye alikuwa naye pamoja,
Yule mwenyewe ulikuwa na yeye kule ng'ambo ya Yordani,
yeye aliyemshuhudia, tazama,
wewe uliyemshuhudia, yule mwenyewe ulishuhudia, tazama.
huyo anabatiza na watu wote wanamwendea.
Yule uliyemshuhudia ukasema, tazama mwana kondoo wa Mungu, ndio huyo anakuja sasa. Na Roho akamshuhudia wakati alishuka kwake kama huo. Yule anabatiza kule na watu wengi wanamwendea. Sasa wanafunzi wa Yohane wanaanza kushika wivu juu ya wanafunzi wa Kristo, juu ya kazi ya Yesu. Yohana akaangalia akawaambia aje?
Yohana akajibu akasema, hawezi mtu yeyote kupokea neno lolote isipokuwa
Yohana akajibu akasema, hawezi mtu yeyote kupokea neno lolote
amepewa kutoka mbinguni.
isipokuwa amepewa kutoka kwa mbingu. Twende.
Ni mwenyewe mwanishuhudia kwamba analisema,
Nyinyi mwenyewe mnanishuhudia, nyinyi wanafunzi wangu mnanishuhudia, nilisema.
mimi siye Kristo,
Mimi nilisema mimi siye Kristo.
bali nimetumwa mbele yake.
Nilitumwa tu mbele yake.
Aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi.
Nilitumwa tu mbele yake. Kumbe kumaanisha na nyinyi wanafunzi wangu inapaswa muniache mimi Yohane muende ubatizo wa Kristo. Amena. Kwa sababu wakati nilikuwa nawabatiza, nilikuwa nawaambia vizuri sana.
Amina.
Ndio kwa sababu nilisema nyinyi mnanishuhudia, nilisema. Nilikuwa nawaambia vizuri sana na wabatiza kwa maji tu kwa ajili ya ondoleo ya dhambi, kwa ajili ya toba, lakini iwaje nyuma yangu mwenye atawabatiza kwa roho na kwa moto. Sasa kama amekuja, inapaswa nyinyi mniache, nyinyi muende yule. Sasa wao walisikia vibaya kwa sababu watu wengi sasa wameacha Yohane wanamuendea Yesu. Twende.
Aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi,
Sasa Yohana akawaambia, aliye naye bibi harusi ndio bwana harusi.
lakini rafiki yake bwana harusi
Lakini rafiki yake, juu mimi Yohana ni kama tu rafiki wa Yesu, lakini rafiki yake bwana harusi
anayesimama na kumsikia
anasimama tu na kumsikia, utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi.
aifurahia sauti yake bwana harusi.
Anafurahia tu sauti ya bwana harusi.
Basi hii furaha yangu imetimia.
Lakini sasa furaha yangu imetimia kwa sababu mimi nilikuwa mjumbe tu kutengenezea Bwana njia. So inabidi nifurahie kwa sababu mimi nishamaliza kazi, mwenye kazi amekuja, inafaa ichukue. Mungu niache, mumuende yeye. Yeye ndio
Yeye hana budi kuzidi,
yeye sasa inafaa sasa azidi kuaminisha watu, wanafunzi wamwendee, mataifa wamwendee, kwa sababu yeye ni jukumu lake, ni saa yake imefika, ni wakati wake wa kubatiza watu. Kwa nini? Kwa roho na kwa moto. Si nilishawabatiza kwa maji, na wakati nilikuwa nawabatiza kwa maji nilikuwa nawaambia yuwaje nyuma yangu mwenye atawabatiza kwa roho na kwa moto. Sasa mlishabatizwa kwa maji, ni nini kingine mnasubiria? Hamjakamilika. Enendeni kwa Yesu azidi, na nyinyi sasa mbatizwe kwa roho na kwa moto. Aha.
bali mimi nipungue.
Mimi nipungue, mimi niishe sasa, kazi yangu ikwe imeisha. Amena.
Amina baba.
Mimi inapashwa nipungue, yeye Yesu azidi kuongezeka, kwa sababu mushafanya nini? Mushabatizwa ubatizo wa Yohana, nishabatizwa kwa maji mengi, musubirie ubatizo wa roho na wa moto, na ushakuja, sinabidi yeye azidi, mimi nipungue. Amen.
Amina.
Yohane 3. Yohane 3:13. Soma kwa.
Yohana 3:13.
Ndiyo.
Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni.
Wasema hakuna mtu mwenye amepaa mbinguni isipokuwa yeye mwenye amefanya nini?
Ametoka,
Ametoka mbinguni.
yani mwana wa Adamu.
Yaani mwana wa Adamu, kwa sababu yeye ametoka mbinguni, ako na vyenye ametoa mbinguni kuletea watu duniani. Aha.
Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani,
Na kama vile Musa alivyoinua yule nyoka wa jangwa,
vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa,
hivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa,
ila kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
ili mtu mwenyewe sasa kuamini yule mwana akuwe na uzima wa milele. Na ndio anabatiza watu kusudi kama unatoka katika mauti, kwa sababu wanasema tulikufa na yeye tukafufuka na yeye. Yesu alikuja kubatiza watu ili awaondoe katika dhambi. So utapokea uzima kama utamwamini nani? Mwana. Amena.
Amina.
Yohana 4:1. Twende haraka haraka. Yohana 4:1. Soma, soma, soma msomaji.
Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia kwamba
Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kama
Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza.
Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohane, sawa sawa na vile wanafunzi wa Yohane walisikia vibaya kwa sababu Yesu anafanya wanafunzi wengi wakimwendea. Sasa Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohane akiwabatiza. Na huku Yohana vizuri ametuambia inabidi mimi nipungue, yeye Yesu aongezeke. Sasa ubaya inakujia wapi? Kwa nini mnanionea wivu wakati mimi naaminisha watu kwa ajili ya kukamilisha ubatizo sasa wa Kristo? Twende.
Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza,
Yesu yeye mwenyewe hakuwa anabatiza watu kwa maji, bali wanafunzi ndio walikuwa wanabatiza watu, lakini si kwa maji.
bali wanafunzi wake.
Twende.
Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya,
Akaacha Uyahudi akaenda mpaka Galilaya.
naye hakuwa na budi kupita katika Samani, naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria.
Ndio. Naye hakuwa na budi kupita katikati ya Samaria.
Basi
Unasikia huku anabatiza, anafanya wanafunzi wengi akiwabatiza.
Akiwabatiza, lakini yeye mwenyewe ashafundisha wanafunzi, wanafunzi ndio wanamubatiza. So ruka papa, enda enda mpaka 10. Soma.
Itaanzia 7.
Anza.
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji.
Sasa pale pale tu pa kubishana na kusema ya kama Yesu, tazama Yesu anafanya wanafunzi wengi, wanafunzi kuliko Yohana. Sina inafaa afanye wanafunzi kwa sababu wale wanafunzi wa Yohane wote ni wa Yesu. Kwa sababu yeye Yohane alikuwa anafanya tu kazi ya kumtengenezea Yesu nini? Mapito. Watu hawaelewi neno la Mungu. Soma tuende.
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji.
Sasa akaja mwanamke Msamaria kuteka maji, kwa sababu Yohana alikuwa anabatizanga watu kwa maji mengi. Usikie.
Yesu akamwambia, nipe,
Yesu akamwambia, nipe maji ninywe.
kwa maana wanafunzi wangu wamekwenda mjini kununua chakula.
Kwa sababu wanafunzi wa Yesu wameenda mjini kununua chakula.
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria?
Akamwambia haraka haraka, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu na mimi ni mwanamke Msamaria?
Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria.
Maana Wayahudi na Wasamaria hatuchangamanangi kamwe. Sasa inakuwaje unaniomba maji?
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia, kama
kama ungalijua karama za Mungu,
ungalijua karama za Mungu, na ni nani na ni nani na ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, wewe ndio ungeniomba mimi nikupe maji.
naye na ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angekupa.
Sasa usikie maajabu ya Yesu. Ye Yesu amekuja kwa kisima, mwanamke amekuja kuchota maji pale kwa kisima. Yesu anamuomba maji, mwanamke anamwambia hatuchangamanangi. Lakini Yesu anamwambia ungalijua karama za Mungu na ni nani mwenyewe unasema na yeye, wewe ndio ungeniomba maji nikupe maji ukunywe. Je, Yesu alikuwa na maji? Na kama alikuwa na maji, kwa nini alikuwa anaomba mwanamke Msamaria maji? Na Yesu alikuwa ametoa wapi maji? Na hakuwa na mikebe ya maji, hakuwa na mitungi ya maji amebebana nayo. Sikia, twende.
Kama ungalijua karama ya Mungu na ni nani akwambiaye nipe maji ninywe,
Kama ungejua karama ya Mungu na ni nani mwenyewe anakuambia ungeniomba maji mimi nikupe unywe?
ungaliniomba mimi ningekupa maji yaliyo hai.
Ndio. Ningekupa maji yaliyo hai. Yesu alitoa wapi maji yaliyo hai?
Yule mwanamke akamwambia, Bwana,
Usikie sasa, hata mwanamke Msamaria, yule mwanamke Msamaria alishangaa sana kusikia ati Yesu anaweza pea mtu maji. Ayo akasema, Bwana, wewe huna kitu ya kuchotea maji na hii kisima ni kirefu.
huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai?
Sasa hiyo ile maji yenyewe unasema, ile maji yenyewe unasema ati ningekuomba maji unipe maji ya uhai, umetoa wapi?
Je,
Kwa sababu walisema mubatize watu kwa maji, lakini usikie Yesu anaomba maji, naye mwanamke anasema maji, lakini watu wanaongelelea maji, maji mbili, maji na maji hii. So Yesu anasema ungeniomba maji nikupee ukunywe, hii yako mimi ni ya kukata tu kiu, lakini wewe ningekuomba, ningekupea maji ya milele, ya uhai, ya uzima wa milele. Maji haina mbili. Sasa wewe unabatizwa kwa maji gani? Twende.
Bwana, huna kitu cha kutekea
Bwana, huna kitu cha kuchotea maji na kisima ni kirefu.
na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi maji hayo yaliyo hai?
Umeyapata yale maji wapi? Yaliyo hai, maji ya uhai.
Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo
Sasa usikie sasa. Sasa wewe ni mkubwa kuliko baba yetu Yakobo.
aliyetupa kisima hiki,
Hii kisima ni ya Yakobo.
naye mwenyewe akanywa maji yake,
Yakobo ndiye alitupea hii kisima. Ha?
naye mwenyewe akanywa maji yake na
Na yeye Yakobo alikuwa anakunywa maji kwa hii kisima.
wanawe pia.
Na wana wote wa Yakobo akina Rubeni, sijui Simeoni, sijui Lawi, Yuda, Yosefu. Amena.
Amina.
Wote walikunywa maji kwa hii kisima. Aha.
Kila
Usikie venye anajigamba, anajitapa na wanyama wake wote.
na wanyama wake. Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akaangalia, akashangaa sasa huyu, akamwambia
kila anywaye maji haya ataona kiu tena,
mwenye kukunywa hii maji ya kisima ya Yakobo ataona kiu kamwe, ataonanga tu kiu. Ndio kwa sababu mimi nataka nikupee maji ya milele, maji ya uzima. Twende kwa haraka haraka.
walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi,
Lakini yote mwenye atakunywa maji yenye mimi Yesu nitamupa. Ye Yesu anatoa wapi maji? Ndio swali uende ukijiuliza. Hapo kwamba anatembea na jerrycan za mitungi za maji. Unataka maji, anakuchotea, lete kikombe nikuwekee. Lakini ni maji gani? Ndio yenyewe inafaa tubatizwe nayo.
Ile maji ya uhai, maji ya uzima, unaingia ndani hivi unatoka ukiwa mzima. Amina.
Amina.
Wanasemanga kutumbukizwa ndani ya maji ni kufa na dhambi na kufufuka. Si ndio?
Ndio.
Sasa ile maji ya uhai, maji ya Yesu ndio inafaa ubatizwe nayo. Twende.
Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi
Yoyote mwenye kunywa hii maji yenyewe mimi nitampea mimi, hataona kiu kamwe.
hataona kiu, bali yale maji yatakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji
Bali ile maji yenyewe mimi nitamupa itakuwa chemichemi ndani mwake.
yakibubujika uzima wa milele.
Itakuwa tu imebubujika uzima wa milele. Ile maji kama Yesu atakupea maji ukunywe, itakuwa tu ni chemichemi ndani mwako milele. Ndio kwa sababu Yesu naye alikuwa amekunywanga ile maji, so ako na chemichemi ndani mwake. Amina.
Amina.
Ya milele, ya uzima wa milele, kwa sababu anasema ukikunywa ile maji yenyewe atakupea, utakuwa na chemichemi ndani mwako. Utapata tu ile chemichemi inatoka wapi? Amen.
Amina.
Maji haina mbili. Tunaenda kubatiza watu kwa maji mengi. Wengi wanatengeneza swimming pool. Wengi wanaenda kule kwa misitu, kwa milima, maji yanateremka hivi, wanakubatiza ndani. Wewe hujui kama kule kuna mapepo, majini mengi inaishi ndani ya bahari. Na wewe unaenda huko unatumbukizwa ndani ya maji, unatoka na mizimu ndani, unatoka na mapepo ndani, unatoka na ubana. Ndio kwa sababu unapata watu wana backslide ndani ya makanisa. Mtu aliokoka jana amebatizwa next year ama next week ama next month, anarudi tena, alikuwa mlevi, anakuwa mlevi chakari kabisa. Alikuwa mwizi, anakuwa mwizi sasa wa bunduki. Kwa sababu ya nini? Alifanya vitu opposite. Amina.
Amina.
Yeremia 17:13.
17:13 niko pale mwalimu.
Askari twende papa. Ndio kazi ya Yesu, kusimama usiku mzima na mchana mzima. Twende.
Bwana, Yeremia 17